Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina swali. Siku hizi kuna biashara zinarushwa mitandaoni, mfano gauni. Yule anayeuza yeye hutumiwa picha kutoka Uturuki za hizo gauni, utaambiwa shilingi 4,000, 8,000 pamoja na ushuru inaweza kufika 25,000 au zaidi. Tena ulipe pesa zote kabla ya mzigo wenyewe kumfika yule muuzaji. Unatumia pesa, naam, kabla yule muuzaji unamtumia, samahani. Naam, unatumia pesa walizotoa wateja wake kununulia huo mzigo wa nguo, na faida anachukua yeye muuzaji. Je, biashara hii inafaa kisheria? Jawabu, wallahu tabaraka wataala alam wahkam, ni kwamba hii kwa hivi namna ulivyouliza wewe haifai, kwa sababu huyu tayari anauza kitu ambacho kwamba hakimu mikononi mwake, na Mtume akakataza hilo, an bei ma la yamliku, yani an bei rajul ma la yamliku, mtu kuuza kitu ambacho kwamba hakimiliki, au ma lam yakbad, kitu ambacho kwamba bado hajakitia mkononi mwake. Hayo yote yamekatazwa. Lazima mtu kwanza kitu anacho mkononi mwake ndiyo auze, isipokuwa ikiwa itakuwa ni kuagana tu, hachukui pesa, kwamba mimi nitakuletea na wewe ukubali, alafu baadaye tena kishafika yeye kishaikamata kishakuwa na mkononi mwake akuuzie, hapo sawa. Na katika hali kama hii haitakiwi huyu mwingine kwenda kinyume na kukhalifu miadi yake aliyoweka, kwa sababu itakuwa yeye kamtia hasara yule. Lakini kwa mauzo ni lazima iwe tayari kitu mtu anacho mkononi mwake, ndio sheria inavyosema, hapo ndo auze, sio auze kitu hewa. Kwa hivyo muamala namna hii ulivyoeleza wewe hapa katika sheria haufai. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.